Mengi tumefanya vizuri na mengi tumeshirikiana kuhakikisha yanakwenda vizuri, lakini swala la elimu kwetu ndani ya wilaya hii bado ni changamoto. Yawezekana mwamko ni mdogo, lakini sisi kama viongozi lazima tukae tujitathmini, tunaendaje kuwapokea wawekezaji wengi ambao wamekuwa wanajitokeza ndani ya wilaya hii bila ya kuandaa nguvu kazi ambao ndio watoto wetu, ndio wadogo zetu ambao wako ndani ya wilaya hii. Tumefanya mtihani wa darasa la 7, matokeo hayajatoka vizuri. Kidato cha 4 mwaka jana pia hali haikuwa nzuri. Lakini yote haya baada ya kukaa, na tutaendelea kukaa na wataalamu pamoja na waheshimiwa madiwani kuona tunafanyaje. Mimi mambo matatu ndio ambayo nimeyabaini kwa haraka haraka. La kwanza, usimamizi hafifu wa wanafunzi ambao unatokana na wazazi kutokuwa tayari kuhakikisha kwamba wanaipa elimu kipaumbele. Lakini jambo jingine, nidhamu ya wanafunzi, sisi wazazi, lakini pia walezi. Matukio haya ya ubakaji ya kuwapa watoto mimba hayawezi kutokezea kama nidhamu inakuwa imesimama. Mimi na mkurugenzi tulifanya ziara kwenye baadhi ya maeneo. Watoto wale wameshaathirika kwa kupewa ujauzito, kwa kubakwa. Wazazi wanashindwa kutoa ushirikiano, na sasa hivi kuna staili mpya ya kukaa mezani baina ya pande mbili kukubaliana. Sasa mnakubaliana, unauza samaki, unauza nyumba. Hivi kweli mzazi unaweza kukaa kukubaliana kwenye future ya mtoto wako ambayo tayari imeshaharibika? Maana mtoto yule tayari ameshapata athari. Kukaa yani kumlazimisha kuingia kwenye ndoa ambayo hayuko tayari ni athari nyingine. Jamani, sio kila ndoa ni baraka. Tumewekewa umri wa kuingia kwenye ndoa, lakini pia tunatakiwa kuwaandaa vizuri watoto kabla ya kuingia kwenye ndoa. Matokeo yake tunapata wageni na wananchi ambao wana changamoto. Mama hana kazi, mtoto hana kazi, mtoto amekwenda tena naye kutafuta mtoto mwingine, familia inakuwa kubwa, yote ni tegemezi, hakuna sehemu ambapo wanaweza kupata nini msaada. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Tukae tuangalie namna ambavyo kwa pamoja tutapaza sauti zetu kupinga vitendo hivi ambavyo vinaendelea. Ambalo nimeweza kulibaini ni changamoto ni kuhusiana na lishe. Jamani, watoto wetu wanapata changamoto kubwa sana ya lishe, na hatuwezi kusema tunaendelea na utaratibu wa kuchangisha shilingi 1000 moja kila siku. Shule zetu zina maeneo ambayo tunaweza kuanzisha mashamba darasa, na utaratibu huo ulikuwepo nchi nzima, hata katika shule za kulipia. Sasa hapa tuna ardhi ya kutosha yenye rutuba, tuna mimea, lakini pia tuna kila kitu ambacho kinatakiwa kuhakikisha kwamba hatutokuwa na changamoto ya chakula. Ni kwa nini mpaka leo tunachangisha shilingi 1000 moja? Mimi nimegoma kutoa vibali vya kuchangisha kwa sababu nimeona havitusaidii. Badala yake lazima tukae tuhakikishe sasa tunaanzisha mashamba darasa. Hii itasaidia kwanza kuwa na uhakika wa chakula, lakini pia tunawaandaa wanafunzi wamepata ajira sawa, hawajapata tayari wana uzoefu na elimu ya kilimo, wataweza kwenda kujiajiri wenyewe. Hakuna sehemu yenye utajiri kama sekta ya kilimo. Niwaombe sana yote haya tukubaliane kwa pamoja, niwaombe sana tukayasimamie na tukae tuwaelimishe wenzetu, wazee wenzetu, wazazi wenzetu, ili mambo haya yaweze kwenda vizuri.
Aidha, ni kuahidi mbele ya baraza hili yale yote uliyoyashauri kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani hawa pamoja na wataalamu wetu pamoja na wewe mwenyewe, tutayafanyia kazi ili tuweze kuipaisha Mkuranga. Ni kweli haiwezekani kutokana na kipato au mapato hayalingani kabisa na mahitaji tuliyokuwa nayo. Ni lazima ifike mahala tupange kwamba hiki tukitekeleze leo na hiki tukitekeleze kesho. Kwa hiyo kwenye hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumelisikia na waheshimiwa madiwani hawa kwa kushirikiana pamoja na wataalamu na wewe mwenyewe na kamati yako ya ulinzi na usalama tutazingatia.
Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwaambia waheshimiwa madiwani, fedha zote za miradi Ambazo tulizipanga kwenye bajeti ya fedha 2021 2022 tayari zimeingia kwenye maeneo yenu husika. Na mimi baada ya kuona kwamba wengi wenu mmekuja mkilalamika hizi taarifa haziwafikii, kwa sababu kiutaratibu tunapeleka taarifa kwa mtendaji wa kata. Sasa swala la mahusiano kuweza mkurugenzi kuyamonita ni ngumu, nimeamua kila diwani ambaye ana mradi wake sehemu husika, kesho mtapata barua rasmi. Na lengo la kufanya hivi ni kwamba tushirikiane. Kuna mambo ambayo tunaweza tukayasolve kabla hayajaharibika, na kwa sababu kanuni inawatambua ninyi ndio wenyeviti wa maendeleo kwenye kata zenu, basi mimi niwaombe na niwaahidi ushirikiano, niwaombe tushirikiane sana kusimamia majambo haya.